Leo ni siku njema sana ambayo tutajifunza katika neno la Mungu katika Mathayo 5 kuanzia mstari wa 3 ule. Tusikie Bwana anasema nini juu ya maisha yetu. Maana kila familia ina sheria na ukishika hizo sheria ndo zina uwezo wa kutimiza ndoto zako. Maana uwezo ukaenda nyumba ya mtu ukakuta ameweka sheria ukaenda tofauti nazo, uwezi ukaenda tofauti nazo, uwezi kutimiza ndoto zako, mtashindwana. Tutajifunza katika hii Mathayo, nitasoma 3 ile 5 mstari wa 3. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Bwana. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Biblia haijawahi sema uongo. Katika nyumba ya Yesu au katika kanisa la Mungu, hizi ndo sheria zake. Heri ni neno la baraka sana. Ukisikia heri ni neno la baraka la mtu kufarijika. Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hawa watamwona Bwana. Inamaanisha kwamba kuna wakati tunaopitia tunaweza kusababisha kuchafua moyo katika kuwaza, kuchafua moyo katika mazingira, kuchafua moyo wa dhambi, kuchafua moyo wa uzinzi, kuchafua moyo kwa wizi, kuchafua moyo kwa kila sekta. Inapelekea kwamba hatuwezi kumuona Bwana katika mazingira hayo, ila tukimtumainia yeye aliye juu na kumsikiliza anasema nini, ana ufunuo upi juu ya haki zetu, lazima tutayafikia malengo yetu, yawe kimwili yawe kiroho, lazima tutaona kufanikiwa. Maana Biblia inasema leteni hoja zenu tuhojiane, mpewe haki zenu. Neno la Mungu alisemaje uongo siku zote? Ukiwa na hoja mbele ya madhabahu ya Mungu kumlilia au kumwita, pasipokuwa na chombo kilicho safi kama moyo, hoja zako hazitosikilizwa wala maombi yako hayatojibiwa. Ila ukienda madhabahuni pa Mungu na kuomba, utafanikiwa moyo kama ni safi. Maana siku zote chakula hakiwekwi katika sahani chafu, kinawekwa katika sahani safi ili kifae kwa matumizi. Na Yesu naye ni vivyo hivyo, anasema niiteni nami nitawaitikia. Uwezo ukamwita Bwana akashindwa kuitika. Uwezo ukamwomba Bwana akashindwa kujibu. Uwezo ukamwomba Bwana akashindwa kujibu haja ya moyo wako. Ukikuta hujibiwi, rudi chini ya mkono wa Bwana, omba toba, ujue kuna vitu umeenda kinyume na sheria zake. Ukirudi chini ya mkono wa Mungu atakusamehe. Akisha kusamehe, rudi tena pale pale katika ile madhabahu. Usiseme haina Mungu, ina Mungu. Kaombe tena pale pale, utaona Mungu anafungua milango. Kama ulikuwa na hitaji la Mungu afanye njia katika ulimwengu wa roho, utaona milango inafunguka. Kama ulikuwa na hitaji la kwamba Mungu afanye njia katika uchumi, utaona milango inafungua. Kama ulimuita katika uzao, katika afya yako, utaona milango inafunguka. Ukiomba hujajibiwa, ujue wewe sio salama, takataka zimejaa ndani. Omba toba, mtafute Mungu. Yesu yupo karibu zaidi ya mavazi yetu, na tukimwita anaonekana, tukimwita anajibu. Asipojibu moja kwa moja, ujue sio kiziwi yeye, una makosa. Omba toba, mkaribishe upya, atakuja. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Unapomwita hakikisha Mungu yupo pamoja na wewe. Hali ya dunia ni mbaya sana, na bila kuwa na moyo safi, ukisha bila kuwa na moyo safi utajikuta moyo umejaa tamaa za mwili, utajikuta moyo umejaa tamaa za kupenda fedha, utajikuta moyo umejaa tamaa za kupenda mali, utajikuta moyo umejaa tamaa za kuua hata ndugu zako. Sasa basi, kaa chini ya mkono wa Mungu, mwite atakuitikia, mwite atakuitikia. Mungu ni mwaminifu sana. Nakumbuka Yoshua alipoingia katika vita yake kupambana, kaona masaa anakimbia, akasema Mungu nisaidie, simamika jua. Mungu ni mwaminifu, kasimamika jua, vita vikaendelea, vita vikapigwa, Mungu kajitwalia utukufu. Daudi amepewa mavazi ya vita kupigana na Goliath, akakataa, akavua, akaona vizito. Imani yake inamuongoza, maana moyo ni safi, kwamba hivi huwezi kuvitumia bila jina la Bwana, na kama unaweza ukalitumia jina la Bwana ukawezeshwa, hakika hivi vitu si vya muhimu sana. O, hata maisha haya tunayoishi ya kiroho nayo ni vivyo hivyo. Imani yako ndo njia yako, imani yako ndo baraka zako. Kesha Ukimlilia Mungu, ukiomba toba, ukiomba rehema, Mungu ni mwema, hajawahi kumwacha mwenye haki. Daudi anasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki anaachwa. Mwenye haki hujibiwa, mwenye haki husikilizwa, mwenye haki hupata kibali. Usione unatengwa na ndugu, unatengwa na marafiki mliosoma nao, mliofanya nao kazi, kibali hakipo. Omba upate kibali juu ya watu, utaona milango inafunguka, maisha yako yataenda, na hakuna kitakachopinga au kuzuia hatima ya maisha yako. Siku zote Mungu ni mwema, siku zote Mungu ni mwema, ukimwita anaitika. Ndio furaha yangu kwa nyumbani mwa Bwana. Uwe mtu wa kusimamia nafasi yako isinyang'anywe. Nafasi yako ukishaipata, simama vizuri na moyo wako ulio safi, na moyo wako wenye kuomba toba, moyo wako wenye kuomba rehema, utaona milango ikifunguliwa, utaona milango ikiachia, utaona milango, utaona kubarikiwa, utaona familia yako, utaona uzao wako. Bila nguvu ya Mungu katika maisha huwezi. Duniani kuna njia hizi, hata unayepambana unataka kutoboa, hakikisha huna Mungu, tafuta mzizi, utatoboa. Bila hivyo, katika hii dunia utakufa maskini, utateswa na maisha ya shida, utanyanyaswa na kodi, na baada ya hapo jehanamu inakuhusu. Utatoa sadaka, watumishi watakula, lakini bila kuwa na maamuzi na kusimamia nafasi yako au njia unayoyafanya bure. Wakati wa neema ni sasa. Fanya jambo, Mungu afanye njia. Fanya maamuzi, Mungu afungue milango, ukaione neema katika maisha yako, one kufanikiwa kwa jina la Yesu. Kataa dhambi, ubarikiwe.